Ehe, hiyo vitu kama asi. Ehe, tutatengeneza muziki jamani, tutacheza mpaka msikie mmetosheka kabisa. Siku ni yenu hii, siku ni yenu. Naomba dakika moja kidogo tubadilishe kidogo, alafu tumpeleke bwana harusi wetu mgeni mheshimiwa polepole, asa aste mpaka kule nyumbani aweze kukaribia, alafu tukaweze kuendelea. Dakika moja kidogo, tegeni hapo hapo, tengeneza mitambo. Poleni sana. DJ bwana. Tunacheza alafu tumteremshe bwana harusi pole pole. Haya, tunacheza sasa. Tunacheza tumteremshe bwana harusi mpaka pale mahali ambapo ameandaliwa. Tunacheza kabisa. Chezeni, chezeni sasa. Una. Ehe. Tunacheza sasa tukimteremsha mgeni wetu Heshi. Sasa Ibana Wachonyi wamejikenda, wanasema wanataka nyimbo yao pole bwana harusi.
Eh? Naiweka tu nikitoka hapa naiweka.
Kwa hivyo jamani, nazogeda mpaka kule. Naomba mkaweze kujipanga vizuri kwa sababu ya kamera. Tukitengeneza njia ya wenyeji kwa wageni. Twende sasa, tunaenda aste aste tukimshinikiza ama tukimpeleka shemeji yetu nyumbani akaweze kutulia. Tunacheza.
Geni. Aste aste, pole pole. Ehe. Sikia utamu. Ehe. Pole pole kabisa, tumpeleke bwana harusi wetu. Sasa huo ni msafara ukielekea kule chini. Poleni, saundi yetu leo iko chini, lakini baadaye tutajikusanya kusanya mkuje mahali hapa baadaye tutacheza vizuri tunapoanza ibada yetu vizuri. Sasa hii ni ishara tu za kutayarisha tukaweze kupata kiamsha kinywa, maana najua mmechoka mahali. Hiyo tu ni kupumzika kwa dakika kidogo, turudi kwenye uwanja na tukaanze ibada yetu, ibada fupi, alafu tuendelee shughuli zinginezo. Kwa hiyo karibuni sana wageni, karibuni sana mnapoenda kule kukusanya baraka, kupokea baraka kwa wazazi. Nimewaombea kila la heri. Mungu abariki ndoa yenu, bariki jamii yenu. Na najua jambo hili si rahisi, linahitaji Mungu peke yake. Basi ukiwa na Mungu mambo yote sawa. Basi karibuni tena, karibuni nyumbani.